Mtazamaji wa Medani TV, hujambo na karibu katika kuangalia taarifa zetu. Taarifa tulionayo hivi sasa inamuhusu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo. Yeye anasema katika kuangazia ubadhirifu katika vyama vya ushirika, wamebaini kuwa bado fedha nyingi zipo mikononi mwa watu na hasa vyama vya ushirika pamoja na vyama vya kukopa na kukopeshana, yaani SACCOS, kama anavyoeleza hapa.
Ni kwamba bado kuna fedha nyingi ziko mikononi mwa watu na hasa viongozi wa vyama hivi vya msingi vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika pamoja na vyama vya kukopa na kukopeshana, yani SACCOS. Mwitikio wa kurejesha fedha hii ni mkubwa, fedha zinarudi kwa wingi, lakini bado wako baadhi ya watu ambao bado wanajivuta miguu, na sisi tunawaambia kwamba hizo fedha lazima zirejeshwe kwa sababu haikuwa haki yao, ni haki ya wakulima, ni haki ya wananchi ambao wamejiunga kwenye vyama hivyo vya ushirika.
Juhudi za TAKUKURU ni zipi katika kukabiliana ama kutekeleza vitendo hivi, ikiwa ni moja ya kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu?
Tuweze kuokoa hii fedha ambayo iko mikononi mwa hawa watu wachache ambao waliipoka. Lakini sasa hivi majarada yameshaanza kukamilishwa, majarada mbalimbali, na kuna mengine yameshawasilishwa mahakamani, mengine yako kwenye utaratibu wa kukamilishwa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao bado wamekuwa sugu, hawataki kusikia wito wetu, hawataki kutii, basi tutawapeleka mahakamani.
Naam, mtazamaji, hiyo ni taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kuhusiana na kukabiliana na vitendo vya ubadhirifu wa fedha za serikali ambao unaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, vile vile asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Medani TV. Tunakuahidi kuendelea kukuletea kilicho bora zaidi, kukuhabarisha muda wote.